Inawezekana ulikuwa unaamini shepu ya Aunt Ezekiel sasa hivi inamchanganya sana Mose Iyobo since wameachana. Basi amini ya kwamba utakuwa unajidanganya sana, kwa sababu niko na majibu mazito bana ya mzee baba anaitwa Mose Iyobo kwa kile ambacho ameweza kumjibu Aunt Ezekiel. Bwana, sasa hivi moja kati ya Peace Kali Town, moja kati ya mama pia mwenye watoto, lakini anajitahidi kumaintain status yake, ni kama Zari fulani hivi. Bwana Kusa alisema anafurahi sana kumuona mwanamke wake anapiga hizi mambo za surgery, kwa sababu kama akitamani pisi yoyote road huko, yani ile ametamani mwanamke yoyote barabarani, basi anachokifanya anaenda kwa mwanamke wake anamwambia, mimi nimetamani kidogo kiuno kiwe chembamba hivi, nimeona pisi fulani huko road. Basi anakuja hapa anampanga Aunt Ezekiel, anakwenda kuminya kidogo tumbo. Kama akitamani sehemu fulani hivi hips kidogo na nini, anaenda tena kumpanga anti. We anti, sasa anti sawa bwana, sio kesi. So hivi ndivyo alivyoweza kutupanga Kusa. Hiyo mimi nilikuwa nakukumbusha tu kidogo bwana, baadhi ya mambo ambayo zimewahi kutokea huko nyuma. Sasa Aunt Ezekiel sasa hivi ni moja kati ya mama fulani hivi ambaye ana watoto, lakini ukikutana naye unaweza ukahisi kama umekutana na binti hivi wa chuo fulani hivi, yani hata chuo kwenye mbali, form 4 fulani hivi, fresh tu. Hawa ni moja kati ya celebrity wetu ambao wametoboaga kitambo mpaka leo wapo kwenye game, yani mpaka leo wapo kwenye zile listi za wanawake wenye mvuto pia kutokea hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania. Ukimzungumzia Aunt Ezekiel hapo ndani huwezi kumwacha Wema Sepetu, unafahamu uzuri wa Wema wewe, lakini pia huwezi kumwacha Kajala ambaye unafahamu pia urembo wake, bila kusahau Jacqueline Wolper ambaye sasa hivi ni mama wawili, usimsahau pia Elizabeth Michael Lulu. Hao wote nilokutajia ni beautiful babies kutokea TZA Tanzania. Yuko pia Irene Uwoya. Hao wote tayari wanamiliki watoto. Sasa tatizo kwa madam pale bwana, hebu lengeni shabaha wanangu, mnaferi wapi? E bana, Mose Iyobo amechapa shiti kwa Aunt Ezekiel mara baada ya kuhojiwa na kuulizwa kwamba inasadikika kuwa Mose bwana kaminyiwa simu yake, yani akipiga vitu kule kama viendi hivi, anti bwana ameblock kila sehemu. Sasa Mose ameona sio kesi, na moja kati ya kitu ambayo imepelekea kuulizwa hili hapa swali ni juu ya shape ambayo yuko nayo Aunt Ezekiel sasa hivi. Ni kama Mose pia hakuwahi kuifaidi kipindi hiyo, kwa sababu hiyo time Mose yupo na anti alikuwa kipipa fulani hivi kijibonge, unafahamu zile, lakini sasa hivi ukimtizama anti naoma sana. Kusa alisema ametoa milioni 90 kama mchango hivi kwa anti aweze kupunguza ile kitu pale. 90 wewe. E bana, hivi ndivyo mambo zinavyozidi kwenda. Wakati na kupanga shiti ya Mose Iyobo, unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia comment hapo down, na mimi pia nitapita nayo. Na ukaniambia pia unaitizama Hot Chamber kutokea wapi. Kama ni +254 Kenya, mimi nitafurahi kinoma noma. Kama ni kutokea UG Uganda, nitafurahi kinoma noma. Kama ni kutokea Green City Mbeya hapa Tanzania, mimi nitakuwa nafurahi ile kinoma noma. Tanga City ni aje kwa Mwakinyo? E bana Mwakinyo. Sawa, bila kusahau okay. Sawa, Rock City Mwanza kule jiji la mawe. Tanga huko sawa, Lindi pamoja na Mtwara, mimi nafurahi kinoma noma. Dar es Salaam na Zanzibar najua mnaipata fresh Hot Chamber. Unaweza kuniandikia hapo chini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwani unadhani surgery zina madhara gani kwani kwa mfano? Nimekuwa nauliza hili swali kila siku. Sasa si ni mtu tu kubadilisha kashepu fulani hivi. Bwana, na kaipsi kadogo na katunisha kidogo. Sasa uumbaji, huu ni uumbaji wa kibinadamu. Yaani kwamba sasa wewe Mungu unaniweka mimi kalio dogo, inakuwaje hapa? Sio kesi bwana, hivi dunia yetu ndio ilikofikia. So Mose Iyobo ametupa kwamba moja, waga ana tabia kabisa kumpigia simu Aunt Ezekiel, na yeye ndiyo kaamua kumblock na hapokeagi simu zake. Sijui unanielewa. Asesi ulikuwa naamini Mose maybe sasa hivi ana haha. Unaambiwa Mose bwana kaamua kumblock anti, lakini pili hapokei simu anti, simu yake ni nzito. Alafu kitu kingine pia usisahau kwamba Mose Iyobo sasa hivi ni boss hapa town, kwa hivyo ana mambo mengi ya kufanya, hana muda wa kupokea simu ya anti. Kama ulidanganywa kwamba Aunt Ezekiel amemblock Mose, basi ulikuwa unajidanganya sana bwana we. Mose ana mambo mengi, amemblock anti afu apokee simu zake. Hapa katikati ilizuka hizi story kwamba tangu anti ameonekana kwenye shepu hii hapo kali ambayo inavutia sasa hivi, mzee baba Mose Iyobo amekuwa anajikanyaga sana sana sana, piga sana simu, lakini anti anaambia wewe Mose, wapi Nikuti huku. Bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, lakini Mose ameweza kukosoa kwamba hanaga hiyo time na hajawahi kumpigia simu. In short, anti yeye ndo humpigia Mose na Mose ameweza kublock. Afa na mambo mengi hawezi kupokea simu za kitoto. Najua toto. Bana, niandikie chochote kupitia chemba sasa hivi hapo chini juu ya hiki ambacho amekijibu Mose Iyobo shit. Maybe ni wivu unamsumbua mwamba kwamba ndo umeblock, yani eti huwezi kupokea unapigiwaga simu. Bana, hivi siku ikitokea anti na Mose wamerudiana utanijibu nini? Ngoja ni sign out hapa, naweza nikachezea za uso. Endelea kuitizama Hot Chamber mpaka oyo. See you next time.